Jana tulianza kuangalia juu ya vitu vinavyochochea na kukuza uwepo wa Mungu. Vitu vinavyochochea na kukuza uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Madhabahu ni ndani ya mtu. Madhabahu mama ni moyo. Madhabahu mama. Madhabahu mama ni moyo. Na ndani ya moyo kutakuwa na hayo matawi ya madhabahu hizi ambazo nitazitaja. Lakini moyo ndio senta ya mahusiano kati ya mtu na Mungu. Senta ya mahusiano ya mtu na Mungu ni moyo wake. Mungu aliweka moyo ili pawe ni mahali pake pa kuhusiana na huyu mtu. Roho ili ihusiane na Mungu, lazima moyo uwe umekaa sawa na Mungu. Roho haina namna inaweza ikahusiana na Mungu wakati moyo umekaa vibaya, kwa sababu moyo ni madhabahu inayofanya roho ya mwanadamu ihusiane na Mungu vizuri. Ndio maana Mungu, unapokwenda kwa Mungu, Mungu haangalii roho, Mungu anaangalia moyo, madhabahu. Na akiona madhabahu iko sawa, anaijilia roho sasa. Biblia haijasema heri wenye roho safi watamuona Mungu. Anasema heri wenye moyo safi maana watamuona Mungu. Maana yake Mungu anajificha kulingana na madhabahu ilivyo. Heri wenye moyo safi maana yake huyu mwenye moyo safi ni mtu, na mtu ni roho. Kwa hiyo mtu kama roho lazima awe na moyo safi ambao ni madhabahu. Ndipo Mungu aweze kuhusiana na mtu kama roho. Kwa hiyo utahusiana na Mungu kwa kiasi gani inategemeana na una moyo wa aina gani. Moyo unakuunganisha na Mungu na moyo unakutenganisha na Mungu. Naongea na watu wa Dar es Salaam nafikiri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay, ngoja niongelee kidogo hilo la moyo. Ngoja niongelee kidogo hilo la moyo. Na namna ambavyo moyo kwa kuanisha utaona kabisa kwamba moyo ndio madhabahu. Mungu alipotaka kukaa katikati ya wana wa Israeli aliwaambia, nijengeni patakatifu ili nikae kati yenu. Tufungue kile kitabu cha Kutoka. Kama kuna eneo nyeti kwenye maisha yako na ulilinde sana, ni moyo wako. Na ndiko mahali Biblia inasema linda kuliko mahali pengine pote. Kwa nini? Pakipata shida, umepata shida eneo kubwa sana. Pata shida mahali pengine popote, lakini usipate shida ya moyo. Mungu atukuzwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukipata shida kwenye moyo, umepata shida kwenye kiini mama cha maisha yako na Mungu. Kitabu cha Kutoka 25 mstari wa 8 anasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Fungua kitabu cha Waefeso. Kitabu cha Waefeso sura ya 3 ule mstari wa 17. Wanifanyie patakatifu ili nifanye nini? Okay, kitabu hicho cha Waefeso hiyo sura ya 3 mstari wa 17. Nataka tuoanishe. Kwenye Kutoka anasema nifanyeni patakatifu ili nifanye nini? Nikae. Na kwenye Waefeso sura ya 3 mstari wa 17 anasema hivi, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Nifanyeni patakatifu ili nikae. Na Kristo anakaa wapi? Mioyoni mwetu. Kwa hiyo alitaka madhabahu ili akae, na hapa pia anakaa. Kwa hiyo moyo ni sambamba na ile madhabahu iliyokuwa katikati ya Israeli wakati ule. Bwana anataka patakatifu akae, na moyo anasema Mungu, Bwana Kristo anakaa mioyoni mwetu kwa imani. Hapa amekaa na hapa amekaa. Sinaongea na mtu mmoja. Kwa hiyo moyo ni mahala ambapo Bwana anakaa. Mimi nikwambie, Mungu hakai kwenye roho, anakaa kwenye moyo ili kuhusiana na roho yako.
Kwa hiyo moyo ndio unaomfanya Mungu ahusiane na roho yako au asihusiane nayo. Kwa hiyo moyo ukiharibika, Mungu anatengana na roho yako. Okay, ngoja tusome kitabu kile cha Waebrania sura ya 3 mstari wa 12. Kristo akae wapi? Na anasema nifanyeni patakatifu nipate kukaa. Kwa hiyo patakatifu pa Mungu ndani ya mtu ni moyo. Ndipo patakatifu pa Mungu. Maana ambapo Mungu anakaa kwa ajili ya ushirika na huyu mtu sasa. Kwa hiyo moyo unatunza ushirika na Mungu na unavunja ushirika na Mungu. Huwezi kuwa na ushirika mzuri na Mungu zaidi ya kiwango unatunza moyo wako, zaidi ya kiwango unatunza madhabahu yako. Haleluya. Sasa vitu vya kuharibu moyo viko vingi sana, viko vingi sana. Na kila pakikucha adui anabuni ni kipi kingine alete. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Na ngoja nikwambie, simpe mtu yote moyo wako. Moyo wako ni madhabahu ya Mungu. Mungu pekee ndio anatakiwa apewe moyo. Kwani hujawahi kusoma kwenye Biblia anasema mwanangu nipe moyo wako? Maana yake nipe madhabahu yako. Nataka kuhusiana na wewe lakini nipe madhabahu. Kwa lugha nyingine kama nakosema hivi, sijashika madhabahu, sijakushika wewe. Ili nikushike wewe nashika madhabahu kwanza. Hiyo ni Mithali 23:26 nafikiri. Kama mwanangu nipe moyo wako. Ikabidhi madhabahu kwa Bwana, alafu utamfurahia Bwana. Utauona utukufu wake, utaliona wingu lake. Utaona Mungu akijifunua kwako, utaona akikutunza. Ukiona akibeba huduma yako kwenye viwango ambavyo hukutarajia. Weka tu madhabahu sawa. Madhabahu ikishakaa sawa, mambo maeneo mengine Mungu anayatengeneza. Si yuko hapo ndani kwenye madhabahu. Wewe unamwambiaje mtu akarabati nyumba ambayo hajaingia? Waebrania anasema hivi, angalieni ndugu zangu, asiwe katika mmoja wenu moyo mbovu. Sema moyo unaweza ukawa mbovu. Sema tena kwa sauti, moyo unaweza ukawa mbovu. Sasa angalia moyo mbovu nini kinatokea? Asiwepo kwenu mwenye moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa hiyo moyo ukiwa mbovu, mtu anajitenga na Mungu aliye hai, ikimaanisha kiunganishi cha Mungu na mwanadamu ni moyo. Moyo ukipata shida, Mungu anatengwa au Mungu anajitenga au mtu anajitenga na Mungu. Ili Mungu awe na muunganiko na roho yako, lazima moyo wako uwe salama. Mungu hujificha pale ambapo moyo umepata shida. Anaondoka mpaka moyo urudi sawa, ndio huwa anakuja tena. Okay, ngoja tusome tena hapa. Ngoja tusome hapa. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18:30 na Isaya 61 mstari wa kwanza. Niko na mtu mmoja. Ukiwa una concentrate vizuri nitakuruhusu uandike. Huyu mwana wa Mungu hapa ni yani anahuzunika. Haya mama andika. Okay, karibu uandike. Lakini sasa usiishie kwenye kuandika. Wafalme wa Kwanza sura ya 18. Sura ya 18. Naongea moyo kama madhabahu. Moyo ndio madhabahu. Sikiza nikwambie. Biblia inasema miili yetu ni nini? Ni hekalu. Okay. Tunapomwabudu Mungu tunamwabudu katika nini? Katika roho na kweli. Tukiwa akiwa kwenye nini? Sema kwenye hekalu. Hakuna hekalu lisilo na madhabahu. Litafute. Tafuta hekalu lolote ambalo mbele hakuna madhabahu.
Kila mahali pa ibada pana madhabahu. Hivi unafikiri kwa nini viti vimepangwa mwisho hapa? Kwa nini nisingekaa huko katikati nikaongea? Hii ni madhabahu kwa sasa mpaka hii semina iishe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lazima pawe na mahali pametengwa. Na ndio maana wale ambao ni pastors, angalia sana namna unavyohusiana na madhabahu ile ambayo ni ya kanisani kwako. Sio mtu ni mtu anatakiwa apande madhabahuni. Madhabahu inatakiwa kuheshimiwa sana. Hata mtu anayefanya usafi wa madhabahu lazima umhakiki. Huwezi mtunza Mungu zaidi ya kiwango unatunza madhabahu. Ukisoma Isaya, Biblia inasema wataipandia madhabahu yangu kwa kibali. Sio kila mtu ana kibali cha kupandia madhabahu. Unaweza ukamtafuta Mungu wa gharama ukamfukuza asubuhi, kumbe ni mtu mmoja tu amepanda hapo. Shalom majeshi ya Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu hicho cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18 mstari wa 30. Tunauangalia moyo kama madhabahu. Na tunaona madhabahu ya kawaida tukiiunganisha na madhabahu ya ndani. Madhabahu ya ndani inakuza viwango vyako na Mungu na ina destroy viwango vyako na Mungu. Madhabahu yako ya ndani. Biblia inasema kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyokuwa imefanya nini? Imevunjika. Isaya 61 mstari ule wa kwanza. Anasema Roho wa Bwana wa Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo. Madhabahu iliyofanya nini? Iliyovunjika. Sema madhabahu iliyovunjika. Okay. Eliya alinyanyua madhabahu iliyovunjika. Angalia Mungu na yeye anawaganga waliovunjika moyo. Madhabahu iliyovunjika inaitwa moyo. Mungu hawezi husiana na huyo mtu mpaka kwanza ameijenga hiyo madhabahu tena. Kwa hiyo madhabahu ya moyo ni mahali Mungu yuko makini sana. Na kila kitu unachofanya Mungu hahusiani na hicho kitu, anahusiana na madhabahu kwanza. Ukisoma kitabu kile cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 26 mpaka 27, anasema Roho tuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkika, maana sisi hatujui kuomba jinsi ipasavyo. Na mstari wa 27 anasema hivi, na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, maana huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Nini ningejua kwamba yeye achunguzaye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio anaomba. Mungu achunguzi Roho Mtakatifu, achunguzi maneno yanayotamka, anaenda kwenye madhabahu inayotoa maombi. Kwa hiyo sio masaa umeomba, sio wingi wa maneno umeomba, ni vile madhabahu inayoomba ilivyo ndio inayoamua majibu. Nafikiri niko na mtu mmoja mahali hapa. Mungu huhusiana na madhabahu kwanza kabla hajahusiana na mtu na kile mtu anataka. Sikiliza nikwambie, kabla Mungu hajapokea sadaka, huwa madhabahu ndio inatangulia. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini vitu vya kuharibu moyo ni vingi sana. Kila kitu shetani atakachotegesha ni cha kuharibu moyo. Kila akifanya hivi ni ili aufikie moyo. Akitengeneza hiki ni ili afikie moyo. Akiinua mtu akikusemesha ni ili afikie moyo. Ukipoteza simu ni ili afikie moyo. Ukipata hasara ni ili afikie moyo. Chochote kile ni ili kigonge moyo. Ndio maana Bwana anasema linda sana hapo, panatafutwa mno. Hapo ndipo madhabahu ilipo na kuzimu inapawinda.
Niko na mtu mmoja. Sema Bwana waganga waliovunjika moyo. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini ana waganga. Kwenye ile Waebrania anasema moyo ukipata shida unakuwa mbovu. Kwa hiyo asipo uganga anatengana na huyo mtu, na kwa sababu anapenda kuendelea naye inabidi akimbie augange haraka. Na ndio maana Biblia inasema jua lisizame na uchungu haujakutoka. Mtu yeyote mwenye kutunza uchungu hawezi kumtunza Mungu. Mungu hawezi kukaa hapa na uchungu ukae hapa. Uchungu ni dirisha la shetani kuingia. Anasema wala msimpe ibilisi nafasi. Na huwezi kuwa na uchungu bila kuumizwa. Na huwezi kukaa kwenye hii dunia usikutane na maumivu. Ndio maana linda sana maumivu, weka dirii ya haki kifuani, tembea na ngao ya imani ili moyo usifikiwe. Kila kitu kikija kinapita. Usiache kikatua kikakaa. Kuna vitu vingi vya kimungu huharibika. Saa moyo umeharibika. Madhabahu ndio inayotunza. Sijui kama ninaongea na mtu mmoja. Kuna vitu vinaitoka vya madhabahuni, si ni sawa eh? Hebu ngoja ngoja tusome. Msalimie mwenzako, mwambie moyo wako ni hazina ya Mungu. Na adui anajua moyo ni hazina ya Mungu. Kwa hiyo ataitafuta kwa gharama ili aiharibu. Na usikubali kuharibiwa. Usikubali kuharibika. Niko na mtu mmoja. Sema sitakubali kuharibiwa. Sema hakuna wa kuniharibu. Luka sura ya 6 mstari wa 45. Haleluya. Tuko pamoja eh? Anasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake. Nachotaka uone katika hazina. Moyo ni mahali pa nini? Sema pa hazina. Sema ni chumba cha hazina. Anasema mtu mwema katika hazina njema ya moyo wake hutoa yaliyo mema, na mtu mbaya katika hazina ya moyo, hazina mbovu ya moyo wake hutoa yaliyo maovu. Kwa hiyo moyo ndicho chumba cha hazina, ndiko Mungu huweka hazina zake zote. Mema yote ya Mungu hukaa pale. Vinaitwa vyombo vya madhabahuni. Ndipo patakatifu pa Bwana. Mahali Mungu ndipo anapopanga matakatifu yake, yamepangwa hapo, vipawa viko hapo. Ndio maana anasema linda, ndiko zinakotoka chemichemi, ndiko zinakotoka hazina. Niko na mtu mmoja. Okay. Sasa moyo ni madhabahu mama inayoachilia madhabahu zingine ndani zifanye kazi. Zote ziko ndani ya moyo. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya ibada. Katika zile madhabahu nne, madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya ibada na Mungu. Hiyo ndio madhabahu mama. Kazi ya madhabahu hii ni kutunza mahusiano binafsi ya wewe na Mungu. Alo, nisikilize vizuri. Iko tofauti kubwa sana ya kuwa na mahusiano na Mungu binafsi na kuwa na mahusiano na Mungu kwa ajili ya utumishi aliyokupa. Mahusiano aina mbili tofauti kabisa, na usije ukalinganisha. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya ibada.
Sababu ya madhabahu kuwepo ni mahali pa ibada. Na ibada ina vitu vyake inavyobeba. Mungu wetu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anapompata mtu, kitu cha kwanza anachotarajia kwa huyu mtu baada ya kumpata ni ibada. Sio utumishi, ni ibada. Huwezi kwenda mbali sana na Mungu kama sio mtu wa ibada na Mungu. Ibada ni mahali pa kukuza mahusiano binafsi. Ni mahali pa kufahamiana na kujuana na Mungu kwa kina. Na hii ndio inayotunzaga zile madhabahu zingine nitakazozisema. Hizi zingine huwezi kuzitunza sana na zikastawi kama hii haijastawi. Hii madhabahu ya mahusiano binafsi na wewe, ya ushirika binafsi na wewe na Mungu, inamata sana katika kukuza maeneo mengine yote ya kwako yakuwe. Tuko pamoja wana wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu kile cha Waebrania 12:28. Eneo la kwanza la mtu na Mungu ni mahusiano binafsi. Inaitwa ibada. Hapa ndipo unapoimarika sana kiroho. Na ukishaimarika kiroho, maeneo mengine kuyaimarisha ni rahisi. Lakini huwezi imarisha maeneo mengine wakati kiroho umelegea. Haleluya. Anasema basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Ibada ya kufanya nini? Ya kumpendeza, pamoja na unyenyekevu na kicho. Kama kuna mahali panahitaji unyenyekevu ni wakati ukiwa mbele za Bwana kwa ibada. Unajua kuna watu wengine ni mabosi mpaka kanisani. Ubosi uacha pale mlangoni wa kanisa. Kwa Mungu hamna bosi. Kwa Mungu wote ni watoto. Changine hata kupiga makofi hawezi kupiga. Daudi aliruka mpaka nguo zikamdondoka, ni mfalme yule. Lakini alipokuwa anafika mbele za Bwana anakuwa kama mtoto. Ukikosa unyenyekevu huwezi tembea na Mungu. Moja ya sifa ya Mungu kutembea na mtu ni kiwango cha unyenyekevu alichonacho kwa ajili yake. Ndio maana unyenyekevu umetajwa kwenye eneo la ibada na Bwana. Huwezi mtendea Bwana ibada yenye kumpendeza wakati wewe sio mnyenyekevu. Kumbuka kwenye ibada kuna kusujudu, kuna kuinua mikono, kuna kupiga makofi. Sasa kama wewe ni bosi utasujudu. Na ngoja nikwambie ukweli, kati ya watu tuko nyuma sana kwenye kuabudu ni sisi. Tafuta mahali utakuta Wakristo wanaabudu, wanasujudu. Angalia miungu mingine inavyosujudiwa. Hivi sinaongea na mtu mmoja aliyoko hapa ndani. Sisi ni wastaarabu sana. Sana. Tena tu kupiga magoti sio kusujudu, kupiga tu magoti ni issue. Lakini soma Zaburi. Moja ya sifa ya ibada ni pamoja na kupiga magoti, ni pamoja na kusujudu. Wewe nikwambie, kiwango cha juu kabisa cha kuabudu ni kusujudu. Ndio maana shetani akumwambia Yesu niimbie wimbo, alimwambia nisujudie. Ndio heshima ya juu. Kusujudu na kulala kifudifudi. Ndio maana Joshua alipoanguka tu kifudifudi, Bwana akasema, "Ye Joshua, mbona umeanguka hivyo? Inuka."
Israeli wametenda dhambi. Yaani kile kitendo cha kuanguka kifudifudi sio maombi yalimvuta Mungu, ule unyenyekevu aliojionyesha. Kalala kifudifudi pale kwenye mavumbi. Bwana akamwambia inuka, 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 nimekuona. Sasa unaweza kumwambia acha kuabudu kistaarabu sana mpaka ibada yako hainogi. Tunatakiwa kumfanyia Bwana ibada yenye kupendeza, sio kupendeza kwa wanadamu, kupendeza kwenye kiti cha enzi. Hebu ngoja nikwambie, piga picha. Mungu pale ana makerubi, ana maserafi, ana wenye uhai wanne, ana 24, ana malaika, ana watakatifu waliotangulia. Mpaka ibada yako imguse inatakiwa ifananeje? Mpaka upite katikati ya hao wote hao, na wote wanamwabudu. Wewe upenya hapo. Uabudu kienyeji tu. Wewe unatimiza utaratibu. Ndio maana anasema natafuta watu wa aina hii siwapataki kirahisi, na watafuta. Na akiwapata hawa watu hawaachiagi. Tena saa nyingine kuwanyanyua ni rahisi sana. Kama Enoko, namnyanyua. Nasema najua ibada yako nataka sasa uje hapo kwenye kiti hapo, tukae hapa hapa. Huko duniani kila saa nakufuata. Msalimie mwenzako mwambie mpendezeshe Mungu kabla ya wanadamu. Hata kama ni kuimba, nyimbo ni kwa ajili ya Mungu, nyimbo sio kwa ajili ya kanisa. Sisi tunamgusa Mungu, Mungu aguse watu, lakini lengo ni kumgusa Mungu. Sema kitu cha kwanza tukishaingia kwenye ufalme, sema ni ibada. Hebu turudie huo mstari tena. Ibada. Ibada ni kitu cha kwanza. Ukifeli ibada, umefeli mahali pakubwa mno. Turudie hiyo Waebrania 12:24, 28. Ibada. Sema Bwana nipe kukuabudu. Sema Bwana nipe kukuabudu katika roho na kweli. Shararabosete. Anasema basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa. Tumefanya nini? Tumepokea. Yesu alisema hatutasema ufalme wa Mungu huko huko au huko kule, maana ufalme wa Mungu unakaa wapi? Unakaa ndani yenu. Sijui kama nimeongea na mtu mmoja. Ngoja kwanza nisome hapo nimalize alafu nikupeleke. Anasema basi kwa kuwa tumepokea ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema ambayo kwa hiyo tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza. Tunachanganya nini huko ndani? Ni pamoja na unyenyekevu na kicho. Unajua pilau haiwezi kuwa pilau mpaka iwe na vitu vinavyosababisha iwe pilau. Unaweza ukatokosa tu mchele alafu ukauita pilau, utakuwa wali. Sasa Mungu anataka ibada ambayo iko mix, umemix unyenyekevu, umemix kicho, umemix vingi. Mungu wakati anapopokea ibada anaangalia vitu vingi kwa wakati mmoja. Hii sio sauti tu, anaangalia moyo. Okay, kule ndani amemix nini? Unyenyekevu na uona, kicho na kiona, na kile. Aya, leta ibada. Nasikia harufu nzuri ya kumpendeza. Lakini kama unaabudu kibosibosi, okay, wewe abudu tu. Sema Bwana nijalie unyenyekevu. Sema kwa sauti, Bwana nijalie unyenyekevu. Unyenyekevu ni neema. Nakwambia kweli. Unatakiwa kuwa mnyenyekevu sana ili uweze kumpendeza Mungu.
Sema Bwana nipe unyenyekevu. Na ukitaka kujua mtu ni mnyenyekevu, angalia saa ya ibada. Saa ya ibada. Ukiona mtu saa ya kuabudu hawezi kuinua hata mikono. Biblia inasema painulieni patakatifu pa Bwana nini? Mikono. Saa ya kuimba hawezi kupiga hata makofi. Hey. Okay, sio kwamba sio mwana wa Mungu, lakini amekosa vitu fulani. Sema kwa kuwa nimepokea ufalme. Sema kwa kuwa nimepokea ufalme. Hebu waliopokea ufalme wapige makofi. Kitabu cha Luka 17. Uone ufalme uko ndani yetu. Sisi ni wana wa ufalme. Sio kwamba ufalme tunaenda kuukuta mbinguni. Ukishasema Bwana njoo ndani yangu na ufalme unahamia. Tumepokea ufalme usiotetemeshwa. Lakini sifa ya huo ufalme ni ibada. Luka 17:20-21 anasema, na watakapoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu unakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hautasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ufalme wa Mungu uko wapi? Ndani yetu. Anasema na wale walioupokea ufalme, anasema wanatakiwa wawe watu wa ibada. Kila mwenye ufalme sifa yake awe mtu wa ibada. Hiyo ndio sifa ya kwanza. Lazima tujue namna ya kumhudumia mfalme. Na ibada ni kwa ajili ya mfalme. Ukishajua kumhudumia mfalme, mfalme atakuhudumia wewe. Hapo ndipo mambo mengine yote yanazaliwa. Na ndio maana tunatofautiana kwa zawadi, kwa sababu tunatofautiana kwa ibada. Kiwango unamwabudu Mungu ndicho kiwango Mungu atakutukuza. Kwa nini Daudi aliendelea sana na akawa mkuu? Kati ya mtu alikuwa na ibada ni Daudi. Angalia zaburi za Daudi, nyingi ni za ibada. Yaani yule jamaa alikuwa na moyo wa ajabu kwa ajili ya Mungu. Moyo wa ajabu. Saa nyingine anaamka usiku, anatafakari makesha yote ya usiku, anamwaza Bwana tu. Yaani nafikiri moyo wake ulikuwa unadunda kwa Bwana tu. Yaani ulikuwa ukidunda hivi ni Bwana, ukidunda hivi ni Bwana. Lakini nafikiri na majaribu yalimsaidia sana. Unajua unapofika mahali unabaki tu na Bwana, utajenga urafiki sana wa viwango vya juu. Daudi alifika mahali anatafutwa mpaka anamwambia, anasema iko hatua mbili tu kati yangu na mauti. Kwa hiyo ilibidi amkimbilie Bwana sana na akae jirani na Bwana ili kukwepa ile mauti anayoiona. Maana aliyekuwa anamtafuta ni mkuu wa nchi. Na saa nyingine anamtafuta akiwa yuko kwenye eneo moja na yeye, yuko ikulu. Saa nyingine anasema muiteni huyo kijana anipigie gitaa, kumbe mkuki uko hapa. Kijana anapiga gitaa, yeye anafikiri anamburudisha mfalme, anaona mkuki kap unanyanyuliwa, anarushiwa na anakwepa. Ile ilimfanya akae karibu na Mungu sana. Saa nyingine majaribu yanatesa, lakini yanatusogeza sana, yanatupa kuwa na moyo halisi wa Mungu. Mtu yeyote aliyepita sana ana testi tofauti na mtu ambaye hajawahi kupita. Nakwambia ukweli. Kama hujawahi pita una wokovu wa juu juu. Na ndio maana ukisoma kitabu cha Zaburi anasema Bwana mwenyewe huruhusu majaribu. Ndio maana hata Bwana wetu Yesu akasema wakati mkiomba mwambie Baba asiwatie majaribuni. Kwani Roho Mtakatifu aliyempeleka Yesu kwenye majaribu ni nani? Sio shetani alikuja kumchukua. Amebatizwa tu hivi, badala ya kupelekwa kwenye huduma akapelekwa kwanza kwenye majaribu.
Akapelekwa nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Maana Ibilisi akamwambia njoo, na Yesu nenda, kaeni uwanjani. Alipomaliza ile ligi ndo akaambia tumekuamini kwa huduma. Wewe ukipata tu kijaribu unalia namna hiyo, alafu unataka kuwa mtumishi mkuu. Mtumishi mkuu na kifua kidogo namna hiyo. Lazima una kifua kipana ambayo mambo makubwa yanakuja yanadunda hapa yanaondoka. Huwezi beba mambo makubwa na kifua chembamba. Mpaka Mungu akuamini na akupasishe. Najua miaka mingi sana nitembea na Bwana. Mimi nilianza kumtumikia Bwana nikiwa mdogo kachali hivi. Ilifika mahali Mungu akaniambia kipindi chote ulikuwa kibarua, nilikuwa ninakupima. 2010 ndo akaniambia nimekuamini kuwa mtumishi wangu. Na wakati huo nimemtumikia Mungu. Hey. Miaka hiyo Mungu anakupima tu. Anakupima tu. Na mimi nilikuwa najiita mtumishi wa Bwana, kumbe ni kibarua Bwana. Hivi naongea na mtu aliyoko hapa ndani. Msalimie jirani yako, mwambie ufalme wa Mungu unakaa ndani yako. Mwambie na kinachohitajiwa ni ibada. Hii ibada ndicho kitu cha kwanza, cha kwanza. Yaani mbinguni hatuna kitu kingine tutafanya isipokuwa kumfanyia Baba ibada. Ndio kitu cha kwanza. Penye Mungu pana ibada. Hakuna Mungu asiyehitaji ibada. Na kiwango Mungu anaabudiwa ndicho kiwango Mungu huonekana. Huwezi muona Mungu zaidi ya ibada unayompa. Na viwango huwa vinatengenezewa kwenye ibada. Msalimie jirani yako mwambie viwango vinatengenezewa kwenye ibada. Okay, kitabu kile cha Luka. Sema kila aliyepokea ufalme, ibada ni wajibu wake. Moja ya kitu ambacho una wajibu nacho ni kumwabudu Bwana. Kufanya nini? Na wiki isiishe hujajitenga kwa ajili yake. Usipelekwe na mahitaji. Mimi ninaweza nikaenda kwa Mungu na nisimwambie chochote. Lakini nikitoka huwa ananipatia na vitu vingine wala sijaomba. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ndio maana anasema wenyewe utafuteni ufalme na haki yake. Mengine niachieni, nitawazidishia, nitawaletea tu, nawapa. Kama kuna mkarimu ni Mungu. Lakini hebu mfanyie ibada kwanza. Fanyie ibada. Ukifika pale kwenye madhabahu yake, huwezi ondoka, huwezi kwenda kwa baba, baba amekufurahia, halafu asikwambie mwanangu sasa ndio unaondoka, ndio anakufungashia. Ndio maana mnasema Yesu Kristo ndiye mlango. Anasema sisi tunaingia na kutoka, nasi tunapata nini? Malisho. Lazima ukitoka ufungashiwe. Ukiabudu lazima baraka uje nayo. Huwezi abudu mbele za Bwana usitoke na baraka. Huwezi. Hiyo ni Zaburi 24 mstari wa 3 mpaka wa 5. Anasema nani atakaye karibia patakatifu pa Bwana? Nani atakaye karibia mlima wa Bwana? Nani atakaye karibia patakatifu pake? Anasema ni mtu mwenye moyo safi na mikono, moyo mweupe na mikono safi. Anasema huyo mtu atapokea baraka kutoka kwa Mungu wake, mstari wa 5. Huwezi kutana na Mungu usikutane na baraka. Shida ni kama tunakimbiza baraka tunamwacha Mungu. Usikimbize baraka, wewe mtafute Mungu. Mungu atakubariki. Na baraka ya Bwana utajirisha. Niko na mtu mmoja.
Salimia mwenzako mwambie tafuta sana kumwabudu Mungu. Tafuta sana. Sana. Na Mungu akuumbie hiyo tabia. Na atengeneze moyo wako au shape kwa hiyo tabia. Inaitwa kujitenga na Bwana au kujitenga kwa ajili ya Bwana. Unajua kuna watu wenye moyo wa Mungu. Ukikosa moyo wa Mungu umekosa kitu kikubwa sana. Wewe tumalizie hicho kitabu cha Luka. Leo nimegusia hiyo madhabahu moja, kesho nitakugusia nyingine. Haleluya. Hii ndio madhabahu ya muhimili kati ya mtu na Mungu. Ndio muhimili wa maisha ya kiroho. Madhabahu ya ibada. Hii inatunza mahusiano binafsi kati yako na Mungu. Na inakuza mahusiano binafsi. Na kiwango mahusiano yanakuwa, ndicho kiwango Mungu atajifunua. Ngoja nikwambie, mbingu hufunguka kwa mahusiano. Sio kila mtu anaweza akafungua mbingu. Nikwambie ukweli, sio kila mtu anaweza akafungua mbingu. Ili mbingu ifunguke Mungu aje huku, lazima yaweko mahusiano ya kirafiki. Mungu ukiona amemfuata mwanadamu ni mawili. Ana kitu ambacho sasa kwa ajili yake amemuumba, kwa hiyo anaenda kufanya naye, au anaenda kwa sababu ni rafiki yake. Wanaofuata kwa sababu ya urafiki ni wachache kuliko wanaofuata kwa sababu ya kazi. Kwenye Zaburi anasema kila kitu ni mtumishi wa Mungu. Ushawahi kusoma? Kwa hiyo Mungu anaweza akajifunua kwa kitu chochote ile akitumie. Ndio maana punda aliongea kwa dharura. Alikuwa mtumishi pale. Na baada ya hapo hajawahi kuongea tena. Salimia mwenzako mwambie heshima kubwa sana ni kumwabudu Bwana. Utakuwa na heshima kubwa mbinguni na mbingu ikuangalie. Jifunze kumwabudu Bwana. Wewe usiende kwa ajili ya mahitaji. Napenda sana mitume. Mitume Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 13, anasema wakaenda wakafunga na kuomba ili kumfanyia Mungu ibada. Katikati ya ibada Mungu akasema nitengeni Paulo na Barnaba. Mungu akajifunua katikati ya ibada. Ukitaka Mungu aongee sana, nenda kwake kwa ajili yake. Naye atakuja kwa ajili yako. Lakini ukienda kwake kwa ajili ya mahitaji yako, atashughulika na mahitaji yako lakini hatajifunua. Sikiza nikwambie, ukija kwangu kwa lengo la kuomba kitu, nitamtuma mtoto akuletee nje. Lakini ukija kwangu kwa lengo la kunitaka mimi, nitatoka nikukaribishe tuongee. Yaani ukija usema nimekuja naomba panga. Mtoto anakuja, jirani amekuja anaomba panga. Namwambia chukua panga, peleke. Lakini akisema jirani amekuja anataka kuongea na wewe, nitamwambia mkaribishe. Mungu kujifunua inategemeana ni umeendaje. Ukienda kwa mahitaji atakwambia mwanangu sawa, kama ni mahitaji nitakutumia huko duniani, utapata. Nataka gari nitakupa. Nataka nyumba nitakupa. Nataka nitakupa. Nini? Ada ya mtoto nitakupa. Lakini unataka mimi nakuja. Ndio maana kwenye Zaburi anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Yaani nenda kwa Bwana kwa lengo la kumtaka yeye. Bwana sio kwamba nataka kitu, nakutaka wewe. Na ukienda kwa kumtaka wewe, atakuja kwako, si ndio hitaji lako. Lakini ukitaka kitu kingine anakuambia malaika nenda kashughulikie. Si ndio wafanyakazi wa mbinguni? Kwani hujawahi kusoma kwenye kitabu cha Waebrania kwamba ndio wanaohudumia wale wanaorithi wokovu? Hii. Na hata Ibrahim akamwambia mfanyakazi wake, nenda yule Mungu nimtumikia atatuma malaika mbele yako na atafanikisha njia. Kama swala lako ni mafanikio tu, malaika watashughulika. Kama swala lako ni kumtaka Mungu, Mungu atumie malaika mahali pa kuhitajika yeye, anakuja yeye na uwepo wake. Maana hakuna malaika anayestahili kuabudiwa. Ibada ni ya Mungu. Ndio maana Biblia inasema Mungu hukaa juu ya sifa za watu wake. Sasa ya ibada Mungu mwenyewe ndo anakuja. Hatumi mjumbe. Maana hakuna mjumbe mbinguni anayestahili kuabudiwa isipokuwa Baba mwenyewe na Mwana. Bado niko na mtu mmoja.
Msalimie mwenzako, mwambie mkaribie Bwana kwa lengo la kumwabudu. Sasa kuabudu kuna namna nyingi. Sitaweza kukufundisha kila kitu kwenye semina hii, ila nakupa zile sehemu ambazo Bwana ananijalia neema ya kukupa. Ngoja tumalizie kwenye Luka 10 mstari ule wa 38. Uone watu wawili tofauti pale. Mtu mmoja wa ibada, mwingine wa huduma. Mimi ni mtumishi, nathamini sana utumishi, lakini sithamini utumishi kama mahusiano. Umesikia kitu nimesema? Kipaumbele changu sio huduma, sio utumishi. Ni mahusiano yangu na Mungu. Usipokuwa mtu wa mahusiano, utachuja siku za karibuni. Kinachokufanya uwe mpya kila siku ni ibada na Bwana. Sijui kama naongea na mtu aliyoko hapa ndani. Salimia jirani yako, mwambie unamuelewa mtumishi. Wangapi mpaka hapo wamenielewa jamani? Mpaka hapo wamenielewa. Anza kuweka ratiba ya wewe na Bwana, ya masaa ya kutosha. Kama una ratiba mchana, panga za usiku. Ni rahisi sana kuomba likizo ili uweze kwenda kufanya shughuli zako. Ni wachache watakaoomba likizo kwa sababu wanataka kwenda kukaa na Bwana. Saa nyingine tafuta likizo ya kwenda kukaa na Bwana tu. Mungu atakuheshimu sana. Haoni unaomba ruhusa ya wiki mbili za kwenda kukaa na yeye tu. Atailinda hiyo kazi kwa ajili yako. Na atakujalia neema na kibali machoni pa wakuu. Utashangaa tu unapanda cheo, unapanda mshahara. Kumbe ni kibali kinaongea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Si unajua kibali ndio kinafunguaga kila kitu. Sikiza nikwambie, Esther alikuwa mke wa Ahasuero siku zote. Kabla ya kibali hakuwahi kupewa majimbo, lakini siku ya kibali anamwambia ni nini unataka, hata majimbo tutagawana. Kibali. Biblia inasema Yusufu akapata kibali kwa mkuu wa gereza. Ile kufika tu kile kibali kikamfanya kuwa mnyapara mkuu wa wenzake. Yaani ukishapata kibali wewe umeenda. Saa nyingine zawadi Mungu anambatizaga nayo mtu ni zawadi ya kibali. Kile ukienda mahali unakuta mlango umefunguka. Yaani wengine wakija mlango umefunguka, wewe ukifika tu unafunguka. Kibali. Na kuliko upoteze kibali, kibali kinabeba maisha yako. Niko na mtu mmoja. Okay, ngoja tumalize wana wa Mungu. Mungu atatujalia neema, kesho tutaendelea. Ikawa Luka 10:38 mpaka 42, tukamalizia hapo. Ikawa katika kuenenda kwao, aliingia katika kijiji kimoja. Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariam, aliyeketi miguuni pake Yesu akisikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi. Akamwendea akasema, Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu anavyoniacha nitumike peke yangu? Basi mwambie anisaidie. Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi, lakini kinatakiwa kitu kimoja tu. Na Mariam amechagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa. Mimi nafikiri ambaye alitakiwa kupongezwa ni Martha aliyekuwa anamtumikia. Marks zimeenda kwa nani? Kwa aliyetulia na Bwana. Huyo alipomuona tu Bwana akaingia kwenye utumishi. Anaingia jikoni, anamwandalia, Anahangaika, awashe jiko, aoshe sufuria, afanye hiki. Baada ya muda amechoka. Anakuja hapa anakuta dada yake yuko pale kwenye miguu ya Bwana, katulia. Katulia. Alafu anamnyokea Yesu, anamwambia Yesu, hivi huoni vibaya huyo dada yangu amekaa tu hapo ananitegea? Huoni vibaya? Lakini kama alikuwa anamshtaki dada kwamba dada ni mtegaji, Bwana akamgeukia akamwambia, Martha, Martha, unasumbuka na vitu vingi, hivyo huko kwangu havina maana. Chenye maana ni hiki anachofanya huyu, na huyu amechagua fungu lililo jema, kukaa miguuni pangu, wala hakuna mtu wa kumuondolea. Sifa kukaa na Bwana. Hivi naongea na mtu aliyoko hapa ndani. Sifa kuu sio kumtumikia Bwana kwanza, sifa kuu ibada na Bwana kwanza. Huyu alimtumikia Bwana ni jambo jema sana, kumwandalia Bwana ni jambo jema sana, lakini Bwana anasema no, hili ni jambo jema unafanya, lakini hakuna lililo jema kama hili. Furaha ya Bwana ni ibada. Ni watu wenye uwezo wa kujitenga na kukaa naye.